Naam, siku chache mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupanga draw ya kombe la shirikisho CRDB Confederation Cup, na tumeshuhudia timu za Kilimanjaro Wonders ambao ni kutoka mkoa wa Kilimanjaro, mabingwa hawa wakipangwa na timu ya Simba Sport Club, mechi ambazo zitakwenda kuchezwa kwa mwezi ujao. Hii si kwa mara ya kwanza timu ya Simba kupangwa na timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Ikumbukwe mwaka jana Simba walicheza pia na TRA ya kutoka hapa pa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa mara baada ya draw hiyo kupangwa, leo hii Nixie the Hero TV tumefika moja kwa moja katika makao makuu ya Kilimanjaro Wonders Sport Club kutaka kufahamu tu baada ya kupangwa na timu ya Simba wao wanaichukuliaje mechi hii. Na hapa nimekutana na mkurugenzi wa Kilimanjaro Wonders Sport Club Tara Kinabo akieleza namna vile jinsi ambavyo wao wamechukua hii kama fursa kwao kucheza na timu ya Simba. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare Nixie the Hero TV.
Familia yote ya Kilimanjaro Wonders imepokea draw hiyo kwa shangwe kweli kweli, kwa sababu moja kati ya ndoto za vijana wengi wa Kitanzania ni siku moja ya kuhakikisha kabisa kwamba unakuwa kwenye uwanja mmoja aidha wa mechi au wa mazoezi na wachezaji wakubwa. Tunawazungumzia wachezaji wakubwa wanaocheza kwenye soka letu la Tanzania na soka la Tanzania. Ukizungumzia wachezaji wakubwa unawapata kwenye vilabu ya Simba, Yanga, Azam. Sisi kama taasisi tumepokea kwa shangwe kweli kweli, tumefurahia na tuko excited sana kusubiria mchezo huo ambao unaenda kuiweka historia katika maisha yetu ya mpira kwa kizazi kijacho.
Unadhani ni fursa gani ambayo mnaweza mkaipata, vijana wanaweza wakaipata wakiwa wanaenda kucheza na timu ya Yanga hiyo, ya Simba?
Actually, kabla ya nafikiri kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia sisi ni platform ambayo tumeipata. Kitendo pekee cha wachezaji wetu kupata mchezo na klabu kubwa kama Simba ambayo ni klabu ambayo inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, ni klabu ambayo inaenda kucheza michuano ya CAF. Kwetu sisi tunachokiangalia kitu cha kwanza ni experience na exposure ambayo vijana wetu wanaenda kupata. Regardless matokeo ya mchezo, tunaweza tukashinda sisi wakashinda wao, lakini kupata hii nafasi inaenda kuwajengea vijana wetu historia, inakwenda kuwajengea vijana wetu picha kubwa ya maisha yao kwa kizazi kijacho, kwa sababu inabaki kwenye historia kwamba walishakuwa Kilimanjaro Wonders na walishapata mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa. Wala kuongeza hapo?
Niko sawa, hapo niko sawa. Labda kama kuna maswali mengine.
Ila nadhani tumelimaliza hili.
Sahihi.
Zilizopo hasa tukizungumza kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro.
Yeah, kiukweli sisi kama taasisi tunapambana sana kuhakikisha tunapata equal balance za timu yetu. Kama unajua tuna vijana kuanzia chini ya miaka 13, tuna vijana chini ya miaka 17 na vile vile tuna vijana chini ya miaka 20. Na hapo bapo bado tuna timu ya soka ya wanawake. Timu ya soka ya wanawake wakati tunaanza ilikuwa ni very challenging, lakini kadiri siku zimekuwa zikienda, jamii, wazazi, watoto wenyewe wamekuja kupata ile elimu ya kujua umuhimu wa wao kujihusisha na mpira wa jinsia ya kike. Kwa hiyo tumepata platform kubwa, na kama unajua umekuja ofisini umeona makombe hapa, tuna makombe mawili ya wasichana ambao walifanikiwa kutoa kwenye michuano ya East African Cup. Kwa hiyo kwetu sisi inatuonyesha dira nyeupe na dira kubwa sana kuelekea miaka ya baadaye. Najua haitakuwa rahisi kufikia malengo makubwa, lakini sisi kama taasisi tunapambana, tunapigana usiku na mchana kuhakikisha kabisa kwamba siku moja na sisi tunapata timu ya kike inaenda kucheza ligi kuu soka Tanzania bara.
Umezungumza kwamba kulikuwa kuna ugumu mwanzoni, labda pengine ugumu ulikuwa ni upi na sasa hivi urahisi umekuwa ni wapi hasa?
Ugumu ilikuwa ni kumwaminisha mzazi kwamba mtoto wa kike anaweza kucheza mpira wa miguu, na vile vile mtoto wa kike mwenyewe kumwaminisha kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo, ilichukua muda, ilichukua wakati mwingi sana kwenye kiwanja cha mazoezi Kufanya wapende kwanza. Kitu cha kwanza ni kufanya wapende. Alafu baada ya wao kupenda, wawe na ile moyo wa kujituma kwamba wanatakiwa kufanya kitu fulani. Mwanzoni tulianza, hatukufanya vizuri sana, lakini siku zilivyokuwa zinakwenda, tukatengeneza connection kwa sababu tulikuwa tunahusisha watoto wa sehemu mbalimbali. Nafikiri wewe ni shahidi, watoto wao wa kike pia walifanikiwa kusafiri mpaka kwenda barani Ulaya, kule nchi ya Ujerumani, walikuwa na mashindano kule ya soka la wanawake, walishiriki vizuri na kupata medali. Kwa hiyo kwetu sisi ni tunaona kama tunapiga hatua kubwa sana kwa kipindi kifupi, ambapo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia rehema na uzima, huko baadaye tutafanya mambo makubwa sana.
Mchezo wa mpira wa miguu hasa kwa wanawake sasa hivi imekuwa ni fursa kwa upande wa Tanzania. Ligi ya wanawake ipo inachezwa na huu ni msimu wa 8 kama sikosei, na wako pia baadhi ya wachezaji ambao wanatoka hapa mkoa wa Kilimanjaro. Matarajio yenu sasa nyinyi kama Kilimanjaro Wonders Sport Club ni yapi hasa katika kuona kwamba basi tunakwenda kuangazia zaidi pia hasa katika swala zima la upande wa watoto wa kike? Tunaona sasa hivi Kilimanjaro Wonders inafanya vizuri kwenye upande wa ligi ya mkoa, inaongoza ligi, lakini kwa upande wa wanawake pengine bado tumeona ni changamoto sasa kwa mkoa, pia tuoni ligi labda pengine kupandishwa kwa timu. Matarajio hasa labda ni yapi kwa hii timu?
Matarajio yetu ni makubwa kama nilivyokuwa nimekwisha kusema, kwa sababu tunachokiangalia sisi ni kuangalia timu zetu zote zinafanya vizuri. Kwanza kabisa kama taasisi huwezi ukawa una base kwenye sehemu moja. Unakuwa na watoto at least group 3 au 4, alafu moja inafanya vizuri, hizo nyingine unakuta hazifanyi chochote. Kwetu sisi hiyo haina urafiki. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi, najua ni challenge, lakini tunachukua kama challenge kwenye soka la wanawake, na tutaenda nayo hiyo challenge, tutajua ni wapi pa kutatua. Target ni nini? Target ni kuhakikisha kabisa kwamba siku moja kuna timu ya wanawake hapa inaenda kushiriki ligi kuu soka Kilimanjaro.
Sawa, ni Kilimanjaro Wonders Sport Club. Pengine mbali na mchezo wa mpira wa miguu, kuna matarajio mengine ya kuwa na michezo mingine ya tofauti?
Uko sahihi sana, uko sahihi sana. Miundombinu imekuwa changamoto kwetu, lakini Mungu akipenda miaka ijayo ya baadaye tutakuwa na miundombinu yetu, tutatengeneza basketball, tutatengeneza volleyball, tutatengeneza netball, tutatengeneza swimming, ambapo yote itatoa fursa kwa vijana wote wa mkoa huu wa Kilimanjaro, hususan wale wenye vipaji mbalimbali kushiriki katika michezo hiyo yote.